Wanafamilia waliokuwa kwenye kikao pamoja na waombolezaji wote pale msibani walibaki wakiwatazama wao. Hemedi na Asha wakasimama barazani, huku Jacqueline, Balkisi, Silvia na Emi walikuwa vyumbani wakisimama madirishani kutazama watu hao wanaoteremka katika gari. Na swali pekee ambalo lilikuwa linasambaa katika vichwa vyao ni kujiuliza kuwa watu hao ni wakina nani. Wakati huo wale wanawake wakawa wanazidi kuteremka katika gari wakiwa wamejiremba kana kwamba wanaingia harusini, mpaka hali ya hewa ikabadilika pale msibani. Ni kutokana na manukato waliojipulizia wanawake wale ambao wanazidi kuteremka katika gari huku wakiimba nyimbo za maombolezo. Bi Fatma akamsogelea binti yake Mariamu na kumuuliza kwa sauti ya chini sana, "Mwanangu, usitaki kuniambia kuwa hawa ni marafiki zako?" Mariamu akajibu, "Mimi mwenyewe siwafahamu mamangu, sura zote ngeni hizo kwangu." Punde si punde ndipo alipoteremka mwanamama Priska akiwa analia na kutamka,
Mume wangu jamani, ndio umefariki, umeniachia watoto peke yangu.
Hapo ndipo watoto wote wa marehemu waliposimama katika viti vyao kwa mshtuko. Pia wanafamilia wa marehemu Mr. Othman walisimama hivyo hivyo wakionekana kushtushwa mno baada ya kumuona Priska. Priska alishikiliwa na wanawake alokuja nao ambao ndio marafiki zake, huku akiwa anazidi kulia hali ya kuwa yeye mwenyewe amejipamba kama marafiki zake. Kisha wakaanza kutembea kutaka kuelekea ndani kumpeleka Priska. Sylvester akawa anashangaa kwa kutoelewa kuwa yule mwanamke ni nani, huku Joseph, Nicholas, Juma, Haji wakaonekana kuwa wanyonge kupita kiasi. Mara Keti, Zuena na Ivani wakaanza kulia kwa uchungu mno, hali iliyozidi kuwashangaza wengi pale msibani. Ghafla Queen na Sara walinyanyuka kwenye viti vyao wakiwa wamekunja sura kwa hasira. Moja kwa moja wakaenda kusimama mbele ya lile kundi la wanawake waliofika pamoja na Priska. Kisha Queen akaanza kuambia kwa ukali, "Ninaomba muishie hapo hapo mlipo na mgeuke nyuma mlikotoka. Tafadhali muondoke." Wale wanawake wakaonekana kumshangaa Queen, na mmoja kati yao akamjibu, "Kwa nini mtufukuze wakati sisi tumemleta mjane?" Mariamu, Amina na Fatma waliyatoa macho kwa mshtuko baada ya kusikia hivyo, huku Sara akawa anawajibu kwa ukali, "Mjane gani? Nawauliza mjane gani? Naomba muondoke hapa." Priska akasema kwa unyonge,
Wifi, naomba unipishe, nina uchungu mimi.
Sara akamjibu kwa ukali na jazba zaidi, "Ukome we mwanamke, tena ishia hapo hapo. Nani wifi yako hapa eh? Nani anayekujua wewe hapa eh? Kwa mume gani hasa mpaka unapata ujasiri wa kuniita mimi wifi yako? Shetani wa mguu mmoja wewe."
Queen akamuuliza Priska, umesahau nini wewe hapa eh? Kwanza nani amekuelekeza na akakupa kabisa taarifa ya msiba? Ebu tafadhali we mwanamke eh? Naomba tu hapo ulipo ugeuke na hicho kijiji chako ulichokuja nacho, muondoke, mtuache na msiba wetu. Priska akamnyoshea kidole Queen huku akimwambia kwa ukali, Wifi Queen, ninakuheshimu, naomba mniache, nimekuja hapa kumzika mume wangu na kubaki kulea watoto wangu, sijafuata nyie. Sara akaongea kwa jazba huku machozi yakimdondoka. Wewe mwanamke, naomba usimletee laana kaka yangu huko alikolala, usimwite mume wako. Mbona hauna haya we mwanamke wewe? Laiti kama kaka yangu angekuwa ni mume wako ungemkimbia wewe, si ulimkimbia wewe? Kisa maskini ukaona hakufai, ukamtelekezea watoto, ukaamua kwenda ulikokwenda. Hivi unajua maumivu aliopitia kaka yangu mpaka anakufa? Unajua ni jinsi gani amehangaika kulea watoto wake mpaka wanakuwa? Sasa sikiliza nikwambie kitu, sisi wewe hatukutambui. Kaka yetu alishaoa mwanamke mwingine, yule pale ndiye wifi yetu tunayemtambua hapa. Sara akamnyoshea kidole Mariamu, ambapo Priska alishtuka sana. Akamtazama Mariamu kwa macho makali, alafu akajifuta machozi na moja kwa moja akamsogelea Mariamu, akamtazama kwa dharau, kisha akaanza kumwambia, ninakuhurumia sana binti, kwa sababu hiyo ndoa yako ni batili, haijapokelewa kokote kule. Mimi na mume wangu Onesmo hatujawahi kutamkiana kuachana wala hatujawahi kupeana taraka, bali tulikuwa mbali kwa miaka michache hii, lakini mimi bado ni mke wake wa halali kabisa. Na kama unavyojua ndoa ya kanisani haivunjiki kamwe. Mr. Jerry akasema, Priska, kwa ustaarabu kabisa naomba uondoke hapa msibani, hatukutambui wewe. Priska akamjibu Mr. Jerry kwa hasira na kwa sauti ya juu sana, shemeji, ninakuheshimu. Yaani wewe unijui mimi leo? Kwa miaka yote nilioishi na mdogo wako Onesmo, nimemzalia watoto watano na kulea watoto wake wanne aliozaa na marehemu mke wake wa kwanza. Eti wewe Juma hauni? Kabla Priska hajamaliza kuongea, huku Juma akamjibu, ishia hapo hapo. Priska akashusha pumzi na kisha akasema, Aji na Zuena, eti hamnijui mimi? Kabla hajamaliza kuongea, Haji akamjibu, ndio kwanza tunakuona leo, sitojali kuwa unanifahamu wala nini. Shetani wewe, ni shetani kuliko mashetani wote duniani. Ulimkimbia baba yetu ukatuacha naye, ulitaka tulee vipi? Zuena akamnyoshea kidole Priska huku akilia na kusema,
Nakuchukia wewe mwanamke, toka msibani kwa baba yetu, nasema toka.
Nicholas akajikuta machozi yakimdondoka, akamsogelea dada yake Zuena na kumkumbatia huku akimwambia, basi dadangu, nyamaza usilie. Zuena akawa anazidi kulia huku akisema kwa sauti ya juu na kwa uchungu sana,
Huyu mwanamke ni nyoka. Baba yetu ameteseka sana kwa ajili yake. Nicholas, mimi sitaki kumwona wewe mwanamke hapa.
Keti akanyanyuka kwenye kiti na kuanza kumwambia Priska,
tafadhali, bila ya vurugu, tunaomba uondoke, uende huko ulikokuwa umeenda kwa miaka yote hiyo, ukamwacha baba yetu na sisi tukahangaika wenyewe mpaka tunafika hapa.
Priska akasema kwa unyonge,
Priska mwanangu, hadi wewe unanifukuza mimi mamako mzazi kweli eh?
Keti akajibu,
sitaki kukusikia wala kukuona.
Alafu Keti akaondoka kuelekea ndani, na hapo ndipo Priska aliposema kwa unyonge zaidi,
Nicholas mwanangu, mimi ni mamako, nimerudi wanangu. Sylvester yuko wapi?
Nicholas akamtazama Priska kwa macho makali, huku machozi yakimdondoka. Alafu akamwachilia Zuena na kumtazama Priska huku akimwambia,
mimi sio mwanao na wala sijawahi kuwa mwanao. Yule pale mke wa baba yetu ndiye mama yetu aliyetulea mpaka tunafika hapa. Mimi sikujui wewe.
Priska asema kwa uchungu sana,
Nicholas, mimi ni mama yako. Umekaa tumboni mwangu miezi 9. Nimeingia leba mimi kukuzaa wewe. Keti, Joseph, Ivani hadi Sylvester. Ah, jamani.
Nicholas akamjibu kwa ukali,
mama gani wewe? Eh? Unajiita mama wakati ulitukimbia miaka yote huko, ukaenda ulikokwenda. Leo hii hata nikikwambia unionyeshe Ivani au Sylvester hapa, unaweza ukanionyesha wewe? Nionyeshe Ivani au Sylvester hapa kama kweli wewe ni mama yetu. Hatukujui sisi, hatuna mama wala hatuna baba. Sasa hivi sisi ni yatima, sisi ni yatima. Ah.
Baada ya Nicholas kusema hivyo, maneno hayo yaliwafanya Juma, Haji, Joseph na Ivani kila mmoja akageuka upande wake na kuanza kulia. Hadi Hemedi kule barazani aliegemea ukuta na kuanza kulia kwa uchungu mno, hali iliyomfanya mpaka Priska akajikuta hisia za uchungu zikimzidi. Akainama kushika magoti huku akilia na kusema,
Nicholas, usiseme hivyo. Wanangu jamani.
MSIBANI